Ofisa operation kwamba wafanyabiashara wananunua ng'ombe na zile ng'ombe zinakuja na vibali. Kwa bahati mbaya vile vibali vinakuja feki. Jeshi lako la polisi linatusaidiaje kutokana na hasara wanazozipata wafanyabiashara kwa vile vibali feki?
Kwa kweli wimbi la majambazi, waizi hawa wa mifugo ni kubwa sana. Watendaji wa vijiji nao wakatengeneza mfumo mwingine kwenye vibali vyao hivyo hivyo, wakawa wanatengenezeana, kwa sababu nao ni genge kubwa. Kwa mfano, mnadani utakuta mnakimbizana na muda kununua ng'ombe, bado wanakupatia kila details zote. Hapo hapo mwingine anajitokeza ni ng'ombe wangu ni wawizi, lakini ulifanya kama haya tunayosema. Linapokukuta kama hili, bado tunaomba mnatusaidieje sisi wafanyabiashara wa ng'ombe ambao tunafanya biashara hii ya mtego mkubwa na majambazi hawa wanaoiba ng'ombe.
Ni mtendaji ni mtu anaye wanaohamishwa, anakuja pale ajui mazingira, amjui yule mtu, basi mimi naenda pale nakata kibali, anaweka na namba ya simu, lakini hajaijua ng'ombe ilikotoka. Kwa mimi nilikuwa naomba kwa mtusaidie kwa ili kuwa mtendaji awasiliane na mwenyekiti, na pia akiwasiliana na mwenyekiti basi awasiliane na balozi, kwa sababu balozi anakuwa anamjua vizuri yule ng'ombe alipotoka, ili sisi ng'ombe akibainika wawizi, basi itakuwa ni rahisi sana kusaidiwa sisi na kuwakamata wale watu.
Sababu vibali vile vinatolewa na wao na vinapokuja kwetu vinakuwa havina contact yoyote inayoonyesha, ila inakuja na kijiji, muhuri na jina la mtu aliye.
ASP Athman Mshana, Operation Officer wilaya ya Momba. Tulikuwa tunafanya kikao kati ya sisi polisi lakini na wafanyabiashara wa mabucha ambao vile vile ni wachinjaji wa ng'ombe. Swala la wizi wa mifugo kwa wilaya ya Momba sio kwamba halipo, ila lipo kwa kiasi fulani, na tunakabiliana nalo kwa kufanya vikao kama hivi na wafanyabiashara ili waweze kutoa taarifa pindi wanapotilia mashaka mtu yoyote ambaye ameingiza mfugo wilaya ya Momba ambao wao wanauona kwamba mfugo huo inawezekana ukawa ni mali ya wizi, au mara nyingine unaweza kukuta kwamba haukukidhi vigezo vya vibali vya usafirishaji, jambo ambalo linapelekea moja kwa moja kwamba inawezekana umepatikana isivyokuwa halali. Mmeabaini ni kwamba kuna mapungufu katika uandishi wa vibali hasa vile vinavyotolewa huko vijijini, na tumeliweka wazi kwamba tutaendelea kutoa elimu kupitia polisi kata kuhakikisha kwamba vibali hivyo vinaandikwa, lakini katika kuandika vibali hivyo wasafirishaji wa mifugo vitakuwa vinawekwa vile vile na namba ya simu ya mwandishi wa hicho kibali ambaye aidha atakuwa ni mwenyekiti wa mtaa au mwenyekiti wa kitongoji au mtendaji wa kata. Rai yangu ni kwamba wafanyabiashara wa nyama waendelee kutoa taarifa na kushirikiana na jeshi la polisi, lakini kufuata taratibu za usafirishaji wa mifugo.
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa, kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.